Machafuko yalikumba zoezi la usajili wa chama cha United Democratic Alliance UDA katika ukumbi wa Catholic Hall katika kaunti ya Marsabit mnamo Jumamosi Juni 3. Kwa mujibu wa ripoti za awali, machafuko hayo yalisababishwa na makundi hasimu yanayopigania kutambuliwa katika chama cha UDA. Kufuatia mapigano hayo, maafisa wa polisi waliotumwa kurejesha amani walilazimika kufyatua mabomu ya machozi kwa makundi yanayopigana katika jitihada za kurejesha utulivu. Katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala alikuwa ameandaa zoezi la usajili wa watu mashinani katika kaunti hiyo, lakini alizomewa na vijana wakati akitoa hotuba ya kuwalazimisha maafisa wa sheria kuingilia kati. Nikinukuu, "Naomba tusogee mbali kuhusiana na mkutano huu. Tunajua nyinyi watu wa Marsabit ni watu wa amani," Malala aliwasihi wakazi hao. Baada ya utulivu kurejea, Malala aliahidi kushughulikia sintofahamu hiyo inayovikutanisha vikundi pinzani. Malala aliwaambia wakazi kuwa UDA itachagua viongozi watakaowakilisha Marsabit kutegemea watu ambao watasajiliwa. Hata hivyo, bado haijafahamika kwa nini makundi hayo mawili yalizozana. Nazidi kunukuu na kusema hivi, nawasihi viongozi wa Marsabit, msigombane kwa sababu wananchi wameshakuchagua. Kama katibu mkuu wa chama nitakuwa siegemei upande wowote. Hili suala la kupiga kelele halitamsaidia mgombea yeyote, Malala alisema. Licha ya fujo na usumbufu, Malala alitangaza kuwa UDA ilipanga kusajili angalau watu milioni 15. Seneta huyo wa zamani wa Kakamega alidokeza kuwa wanachama hao wapya walikuwa muhimu kumpa Ruto mamlaka zaidi na msingi. Na nukuu, "Tunataka kusajili wanachama wasiopungua milioni 15 kabla ya uchaguzi mkuu wa 2027. Tukiwa na wanachama wengi tutampa rais wetu nguvu zaidi. Tukiwa na idadi hiyo, rais wetu atachaguliwa tena kwa urahisi," Malala alisema. Licha ya ahadi za Malala, mkutano huo baadaye ulilazimika kumalizika mapema kwa sababu vijana waliendelea kuimba majina ya wanasiasa wanaohasimiana.